Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika Mashariki. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Dieudonné Butoto, Ankis Kandeke, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, Kiza Salum, Asani Ramadhani, Asokolo Ayeba, Kizabe Ayeba, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letetia, da Irene, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na moja kwa moja ni saa 12. Tusikie mitazamo ya wananchi, wana nini cha kuchangia kwa jioni hii ya leo.
Kijana wetu mtangazaji, naamini huko mko salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Nyinyi wawaza waza wote, Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Tuna hilo la kumshukuru Mungu kwa maana yeye njo anatulindia Kongo yetu, na najua hatukwenda kuiba inchi ya mwengine, ila tunakia ibiwa inchi yetu, na njo kwa maana Mungu anashimama. Anakuambia hivi, kuku ilikunywa maji ikiangalia yulu, ikasema kibaya kione watu wote.
Ku na
Kama hii kabila yenye ilitoka Misri, mabaya yao yote iko inaonekana kwa kila inchi, iko inaonekana kila mahali, iko inaonekana kwa kila mtu. Haya mabaya yote wanafanya, hii mabaya ya kutoka kuzimu yote wanafanya. Mungu iko na balahani, acha wafungiwe kununua silaha. Mungu kwanza apewe sifa, kwa maana wanakuambia malipo ni hapa hapa chini ya juu. Papa, unaweza jua kama mutu mwenye iko Afrika anaweza akashitaki mutu mwenye iko Bulaya. Ule Kamerhe ule wa kinywa kienye kiko anashitaki Danono mwenye iko Australia, kwa maana Danono iko anatetea Kongo yetu sana, na anatetea watu, anatetea Bamutamba, anatetea presida wetu.
ko
Huyu Kamerhe huyu anaenda kumshitaki hapa Bulaya, aseme anapigaka batoto asi anabanyongaka na kamba mushingo. Yeye akabijua wapi na iko Afrika, Danono iko Bulaya. Yeye alijua kama Bulaya iko kama Afrika, na huyo dada mwenye alitumana sasa, na yeye njo banamufuatilia sasa, na yeye njo alipita anatoa siri ya kusema kama Kamerhe njo alimutuma. Aliona hakuna gisi ya muue Danono, hakuna kwenye atamupata, njo akaenda kupana ripoti kwa polisi, anatumana ule Munyarwanda wa kwao, mtoto mwanamke asiaende sema ku polisi kusudi bamunyanganye batoto yake, aende aseme kama anapigaka watoto, anakamata kamba na banyonga mushingo. Unaona kama hizi kabila hii, huyu sio Mushi alibadanganyaka, ni kama Kazembere, ni wale wale wiko bananunua majina, nao bamushi banaiba majina ya Kishi, njo wale wale baliharibu Bukavu na Goma, wanapana Bukavu na Goma. Hao sio Wamushi, ni Wanyarwanda, wako na damu ya Kinyarwanda, walizaliwa na Wanyarwanda.
Bwana Rajabu Akili Kabonga, mimi kuhusiana na hili swala limeongelewa hapa, kwa kweli kufanya mabadiliko au za mageuzi katika Afrika naona ingekuwa jambo la heri sana, maana mtu akizingatia mifumo ya wenzetu wazungu waliotutawala na gisi walivyotutawala kuja kutuibia na kutuweka kwenye nani, kwenye ukoloni. Kwao sio hivyo, kwao kila mtu kaendelea, kwao kila mtu ana kazi zake, kwao kila mtu anafanya kazi serikalini na analipa mshahara wake kama ipaswavyo. Sawa. Iendapo maraisi wa Afrika bila kubaguana wakizingatia hili swala, Afrika ijitawale yenyewe, isitawaliwe na wazungu, hakuna kitu chochote kitakachoshindikana Afrika, kwa sababu ukichunguza vizuri, kama wazungu wamenufaika, aidha wamepata hela nyingi, hela nyingi zimetoka kwetu.
Hapo kwa Muammar Gaddafi, siku za nyuma wazungu walikuwa wakija wakichota mafuta, wakienda Nigeria wanachota mafuta, wakienda nchi za Kiarabu zenye nani kwenye kuna Waarabu na tena ni Afrika kwengine, wanakuja wanachota mafuta. Dhahabu ndo usiseme Kongo nini na nini. South Africa dhahabu zilikuwa zikichukuliwa zinaenda ni kwao tu, na ni nchi nyingi sana ukizingatia zenye zina dhahabu, na sio wale wenye dhahabu wanaonufaika, wanaonufaika ni wazungu. Na hata kisa kilichomuua Magufuli na hisi hilo limo walivyogundua Canada ilikuwa inachota Tanzanite inapeleka, alafu Tanzania inapewa sijui 5% au 3, inaambiwa hizi ndo zenye zimepatikana, wakishachambua wakishafanya nini. Ila ukizingatia zile kontina 80 zenye zilishikwa bandarini zilivyochambuliwa, afu ikapatikana dhahabu za kila aina, hizo zingine zilikuwa zitajwe, ilikuwa inatajwa Tanzanite tu, zingine zote zilikuwa hazitajwi. Hivyo zilivyoenda kutengenezwa Kenya, zikasafishwa, zikachomwa. Nadhani mliwahi kuona dhahabu zenye zilionyeshwa. Kwa hiyo Afrika wakiungana, mafuta Afrika yapo, sema tu kwa wengine hayajachimbwa, hayajafanya nini. Hata Burundi nchi maskini mafuta inayo, sawa. Burundi nchi maskini mafuta inayo. Katumba kule Katumba kuna mafuta, na huku Nyanza-Lac kuna mafuta mengine, sawa. Sasa hizo nchi zinazoungana hizo zikiungana vizuri kabisa, nchi za Afrika, wazungu watakuja kupiga magoti kwetu, na ndio maana unaona huwa wanatuletea, yani wakishasikia mtu anayeleta muungano tu wanampiga vita mpaka wahakikisha wamemuua, kusudi wa Afrika msiungane, kwa sababu mkiungana Afrika, wazungu wanachokihitaji mali zenu hawawezi kuzipata. Kwa hiyo huo ndio utaratibu, yani huyo jamaa kazia, alafu hata viongozi wengine wanaotawala manchi mbalimbali wamuunge mkono ili nchi za Afrika wafanye kujitawala wenyewe, wasitawaliwe na wazungu. Na hayo ndio migogoro inayotoka ya kila siku, vita Afrika viishi kwenyewe. Wanajua kwenyewe kuna mali, lazima waweke migomo na kuleta vita. Ona kama Tanzania wako hapa wana mpambo Tundu Lissu ili aingize vita Tanzania. Usifikiri ni kitu gani, ndo hizo hizo mali za Tanzania wanazozitaka. Angalia Kongo, nchi ya Kongo haipati amani. Kama ni hiyo Masudani, kwa sababu Sudani kuna mafuta mengi, nchi ya Sudani haiwezi kupata amani. Kwenye kunajulikana kuna mali nyingi tu, kasoro South Africa tu, kwa sababu kule kuna mchanganyiko wa wazungu wengi wa kutoka Marekani, hawawezi kwenda kupeleka vita tena kule, kwa sababu wandugu zao wanachota mali wanapeleka kwao. Ila likishagunduliwa ili mtawala kawa mmoja, alafu wengine wakabaki kama vile magavana kwenye nchi zao, mambo yatakuwa vizuri tu.
Hii Papa Rajabu, jambo baba, habari za siku mzee wangu, vitu vinanipitapita kiakili. Huku Bukavu kuko famie mwa bachingazi tajiri mwanajulikana, batoto wanauana juu ya mali. Sasa ulijibu ulizo yangu nini?
Nani mwalitoaka sheria kusema kama banamuke nabo bakwe na rizi kumali ya muzazi? Haunole kabisa be baletele sheria batawisha batu makevi banome bataisha. Sasa mwanamuke alishaolewa iko na kwake metena na kia déranger kumali yenye baba aliacha. Sio mutusaidie antuka na gouvernement yenye kose baba Felix bangali mu constitution ya Congo ile sheria baitoju ile itawisha batu kabisa na ni ya kuchonganisha batu. Hatujue kama ulele Kanambe nyaletaka ile sheria naona mukonka bandugu yetu balisomaka sana, hatujue ile sheria ni ya kuchonganisha tu na ya kuisha batu. Vraiment batusaidie ile sheria baitoshe juu banome bataisha bataisha bataisha, ni kuchonganisha majamaa. Hata Biblia nayo ile sheria haikunisaidie vraiment. Papa Rajabu, mutulizie ile neno sana.
Jambo Rajabu, habari ya leo, mnashinda mzuri. Ni tulikuwa tunafata emission yako ya leo asubuhi masizere me ni hatari kabisa juu ya vita na juu ya politiki iko Mkongo, problème shida iko mwana solution ni moya. Tuko na problème, tunakosa njo rais, tunakosa gouvernement. Acha kusema vile juu Bakongomani, nikisema juu ya rais watu mingi bananchukia kama njo vile tu juu vraiment Fatshi atujue kama iko sérieux na venye kwa tuambia vya doa vya Amerike ya kutafuta amani, hatujue kama iko sérieux, kama iko atufente, vyote vinawezekana, ni mwanadamu. Jushi bakongomani tunaitika mbio na kutapa mtu mbio. Mie kitu mwa nilikuwa nasema juu ya amani kwa Mkongo, tuko na watu baine vichwa bine vikianguka na tutaweza tukapata amani. Tuko na Kagame, Kabila, Museveni na mtoto wa Museveni na huyu James Kabarebe. Vile vyote vikianguka na yote tukapata amani, lakini nani atavifanya sasa? Tuko nchi ya kwanza kuutajiri mdunia mzima, tuko na diamant, oro, kila kitu kinahitajika. Mais hakuna nchi tuisha propose 5 milliards, 5 milliards, hapana 5 millions. Batukatie kichwa kya Museveni, kichwa kya Kabila na kichwa kya Kagame, kya Kamerhe na Muhoozi mtoto wa Museveni, tukushinde kupata amani. Mebitu hakuna nchi baba Arabe abezi wakaruka ile franga. Mais sasa nani atafanya ile? Jo nakwambia na gouvernement na Fatshi Béton hakuna. Tuka na shida kabisa, tunakosa viongozi. Ile tu minchi tuendelee tu kuiombea Mungu kabisa. Viongozi hatuwahi kuona. Hivi yote bako banafanya mafente, tunakamata bachiwewe, tunakamata siwe bashiko Chitambwe. Tunakia tunaangalia mwele ndolo kwenye na batia kushala ba généraux mingi sana mingi sana mingi sana. Bale ba généraux sécurité gani sasa kwenyesha kamata ba général bapata pale sécurité gani yenye na bachunga pale juu prison sike bomolewa na banafunguka banakuua jo pale politique iko danger mwa Kongo kabisa. Ndugu Rajabu, waza kwa ile kwanza, kisha utaniambia gisi nao naangalia kama vinawezekana.
Naam, asante sana, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 kwenye habari za moto asubuhi. Leo tuko tarehe 1 mwezi wa 8 2025. Chao chao.